Wasiokupenda watakimbia wenyewe. Tumia limao pamoja na kiberiti. Wakati mwingine sisi kama binadamu tunakutana mitihani, unaweza ukafanya makosa bila kupenda, ukajikuta tu umeingia katika makosa na ukajikuta watu wanakuchukia ghafla na wengine wanataka kukudhuru. Sasa utawezaje kuepuka chuki za wale watu wasikudhuru na waondoke wenyewe wakukimbia kabisa, yani wasitaki hata kuonana na wewe? Utafanya kama ifuatavyo. Utachukua glasi ya maji, glasi moja ya maji, utachukua limao moja, utakamlia mle ndani. Unafanya nusu ya limao kama ngozi yako sio sensitive, sababu kuna mwingine ukiweka limao zima inaweza kukuwasha. Ukiona ngozi yako ni sensitive sana, yani inawasha, unaweza ukakamlia limao nusu. Ukikosa limao tumia ndimu, lakini limao ni nzuri zaidi kwa ajili ya hii tiba ninayofundisha hapa. Kwa utachukua limao moja au nusu ya limao utakamlia kwenye glasi ya maji, halafu utachukua njiti 7 za kiberiti. Njiti 7 za kiberiti. Sasa mara nyingi vile viberiti vya box, sio cha gesi, vya box. Hivi ambavyo tunatumia kuwashia moto majumbani. Utachukua njiti ya kwanza. Wakati huo tayari umeshakamlia maji kwenye glasi yako, umeshakamlia limao kwenye glasi ya maji. Alafu kila ukiwasha, kumbuka njiti ya kiberiti huwa ina risasi nyeusi juu. Baruti zile, baruti sio risasi, ni baruti. Kwa hiyo unapowasha ile baruti ina tabia ya kulipuka cha. Kwa kila inapolipuka kabla haijaishiria, unadumbukiza kwenye ile glasi ya maji yenye limao, inachemkia mle mpaka izimike. Utachukua njiti ya pili, utachukua njiti ya tatu, utachukua njiti ya nne mpaka njiti 7. Baada ya hapo utamshukuru Mungu kwa ajili ya maji hayo yenye ambao umeyawashia njiti za kiberiti 7 pamoja na limao. Utaambia Mwenyezi Mungu asante, tazama nina uadui huu na huu na huu, tazama watu wananichukia, tazama watu wanataka kunidhuru, na kwamba Mwenyezi Mungu ambaye uliumba hivi vitu vyote duniani, kwa nguvu ya maji haya maadui wangu wote watakaoniona wakimbie, wasinisogelee. Kwa asubuhi ukitaka kwenda kazini, umeshamaliza kuoga, chukua yale maji, nawa usoni. Nawa usoni, ukiweza kujipaka paka kama mafuta mwili mzima. Halafu nenda kazini. Fanya hivyo asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, mpaka uone kabisa ule uadui umeisha. Watu walikuwa wanakuchukia, na hii itakusaidia hata kama mtu alipanga akuloge. Hata kama mtu alikuwa amepanga akuloge au amerusha madawa pale kwamba ukipita tu udhurike na uchawi, utakaponawia haya maji ya limao yenye risasi, yenye baruti ndani, ule uchawi hautakushika, hautakufanya chochote. Lakini kama ukiona chuki ni kubwa, uchawi ni mkubwa sana, yani umefikia hatua sasa ya kutaka kuuana, hiyo sasa wasiliana na mimi tusome dua ya novena. Dua ya novena inaondoa chuki zozote. Lakini hii ya leo niliyokufundisha ni chuki ambazo ndio umeanza, yani umeona karibu umefanya mistake mara moja, yani ndio unaanza sasa, yani unajiuliza, mbona hii nilifanya bila kujua na sikukusudia ile. Unajua sisi kama binadamu wakati mwingine huwa tunatereza. Sasa unakuta mtu mwingine haelewi, ama wakati mwingine una chuki tu, hujamkosea mtu, lakini labda pengine bosi anakupenda au tajiri fulani anakupenda, watu wanaingia hivyo wanakuchukia. Pengine unawazidi vyeo, unawazidi fedha, unawazidi hiki, binadamu anachukia, kwa sababu kawaida binadamu hapendi maendeleo ya mtu. Kwa hiyo ukiona unachukiwa bila sababu, mpaka inafikia hatua unataka kudhurika, tumia maji ya limao, changanya kwenye glasi ya maji, washa njiti zile za baruti, njiti 7. Kile kilipuka unadumbukiza inazimia kwenye maji. Kile kilipuka unadumbukiza kwenye maji. Afu yale maji utakuwa nao. Kwa hiyo chuki zote zitaisha, na unaweza ukashangaa huyo mtu alikuwa anakuchukia hataki hata kukuona, akikuona hata anabadilisha njia. Kwa hiyo hiyo ndio nguvu ya limao pamoja na njiti ya kiberiti yenye baruti. Naitwa Tabibu Lois, naamini sana katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Nikukumbushe tu kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali, natibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, natibu uvimbe wa kizazi kwa muda wa mwezi mmoja. Tunatibu matatizo yote ya kizazi, Uvimbe wa tezi dume, bawasiri, miguu kuwaka moto. Miguu kuwaka moto mara nyingi wakati mwingine kama huna presha wala kisukari, basi huenda ni mitego, umeruka uchawi. Presha na kisukari huwa zinasababisha wakati mwingine miguu kufa ganzi, kuwaka moto, lakini kama hauna presha, hauna kisukari, umeruka labda uchawi, basi hapo utatakiwa uwasiliane na mimi nikutumie dawa kwa ajili ya kupaka kuondoa ule uchawi uliorushiwa. Tunazo dawa za kushusha presha, tunazo dawa za kushusha sukari, dozi ni mwezi mmoja. Kama presha imeleta madhara au sukari, dozi ni miezi miwili. Tunazo dawa kwa ajili ya meno, macho kushindwa kuona mbali au karibu, pumu, asma. Tunazo dawa za mifupa, magoti, mgongo na maungio. Tunazo dawa za kusafisha figo, ini na kansa, hatua ya kwanza na ya pili. Waweza kunipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Nikukumbusha tu kwamba pia tunasoma dua za novena kwa matatizo mbalimbali. Tunatumia vitabu. Hizi ni dua za Kikatoliki za Roman Catholic. Dua ya novena ni kimbilio kwa mtu mwenye tatizo lolote kubwa gumu ambalo limekushinda kwa njia ya kawaida. Kwa mfano, maisha ya songi, ulikuwa na mali labda umefilisika, ulikuwa na familia imevurugika, ndoa imevurugika, ulikuwa na uchumba, mchumba wako ameondoka, haeleweki, ulikuwa na watoto wazuri, shetani amewaharibu, una kesi zinakusumbua, una matatizo labda shule yako ina shida hii na hii na hii, makampuni. Tunasoma dua kwa tatizo lolote. Dua za novena ndio kimbilio kwa matatizo sugu, kwa wenye shida na furaha, shida za kiroho. Soma dua ya novena. Kama hujui kutumia vitabu vya novena, nishirikishe. Mimi huwa nasoma dua za novena kwa muda wa siku 9. Matokeo ni kuanzia siku ya 9 mpaka 40. Asante kwa kunitazama. Karibu sana. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu 0622074085. Kwa hiyo ulioko nje ya nchi, anzia kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Karibu sana.